Ruto, hebu angalia, nilikwambia kuna wakora, kuna wakora, kuna wakora wanakuja State House kila siku kuchukua pesa. Sasa uliona, na hiyo meeting ama hiyo rally iende tu four counties, four county ama five, Wajaluo wamekuacha wote, utabaki tu na hao leaders. Sasa mimi nawaomba Oburu, Bwana Ruto, enda ambie Oburu akae chini atengeneze party yake. Ya pili, Oburu si mimi naitwa David Rapudo, natoka Siaya County, Ugunja constituency, Sigomere Ward. Niko na jambo yenye nataka niongelelee tena. Nashukuru Mungu ametupea uhai. Naona nataka niongelelee hii ODM ya Linda Wananchi. Jana tuliona kama timu ya Orengo, Sifuna Osotsi na Caleb Amisi walianza rally pale Ugunja, na hapo Ugunja kulikuwa na watu wengine wachache, wawili watatu, walipewa pesa wapige nduru, lakini hawakuweza. Sasa safari ilienda vizuri, wakafika kwa ground. Oh, nashukuru ambapo niliona kumbe Raila hiyo spirit yake imeenda na kina Osotsi. Kwa nini nasema hivyo? Pale kulikuwa na maskari, lakini maskari pia siku hizi wanaelewa mambo ya siasa. Mtu anaweza kutumia na kumbe wewe ndio unabaki kwa nini kwa hiyo janga. O, juzi hapa nyuma niliongea na nimeshapiga nduru kabisa nikiongea na huyu party wetu aliyekuwa senator wa Siaya County Bwana Oburu. Nilikwambia hivi, ODM ni chama cha wananchi. ODM sio ya mtu binafsi. Na nilikwambia hii gari, hebu simamisha hii gari. Nilikwambia kitambo, hii gari simamisha hii gari, hii gari simamishe watu wapande. Wewe unaenda mbio, unawacha wengine nyuma, unawacha wengine. Sasa hebu angalia, na tangu nizaliwe sijawahi ona vile nyinyi mnapeleka ODM. Sasa nakuomba bado tena, nitakuomba leo, tengeneza committee, tengeneza committee uongee na hawa watu wengine, hawa watu wakina Edwin, wakina Orengo, wakina Babu Owino, kwa sababu ile imefanya sasa, hata ukiangalia online wale walishaanza kuconfuse wananchi. Wananchi wanatoka kwa Mheshimiwa Ruto, wananchi wataanza kuimba one term, kwa sababu wale wanasema vitu yenye Raila alisema. Raila alisema, walisema sisi tuingie kwa broad base, na aliweka ile nini ya point, 10 point agenda, unanielewa? Sasa zile zijafanyika, Ruto hajafanya, ndio maana sasa hii hasira imetokelezea. Sasa Busia ilienda vizuri sana tena, wananchi wako na furaha mpaka huku Nairobi, mpaka kila mahali wananchi wanasema kumbe hiyo timu ndio inaongea ukweli. Na juzi nilipiga nduru, unaona, unapata mtu hata sasa tuseme tu ukweli, Ruto, Mheshimiwa Ruto, president wetu Ruto, ni yeye chama yake ni UDA, na ukiangalia manguo ama t-shirt za UDA imeandikwa UDA, na Ruto hawezi kubali mtu atoke from nowhere aweke hiyo t-shirt ati Ruto hapa na Raila hapa. Unaona hiyo jambo hiyo, mimi inanishangaza sana. Sasa hebu angalia hiyo ODM yetu hii ODMA, mtu ametoka from nowhere anaweka picha ya Raila hapa na Ruto hapa na nguo ni orange. Sasa hebu nauliza hii ODM hii ya hii ODMA hii ni ODM ama ni kampuni ya mtu? Bana, msipochunga, msipojihadhari, ODM itaenda kwa upinzani na wananchi, itabaki na wananchi, na nyinyi watu wachache wenye wanalipwa State House mtaona moto. Sasa mimi nashukuru Bwana Orengo, gavana wa Siaya, wewe ni wakili tena, hiyo mkondo yenye umeshika, wananchi wako nyuma yako.
Bwana Edwin Sifuna, watu nasikia watu wanasema hapa Nairobi hata hujafanya kazi, wanataka ufanye kazi gani na wewe ni senator, ha? Watu wanasema ati oh, Edwin anapiganga tu show yake kwa TV. Nawaambia Luo Nyanza, Edwin anasikika kweli kweli hata kuliko Nairobi. Hizo vitu yenye anasemanga kwa TV hizo inaingia kwa roho ya mwananchi, anasema kumbe huyu General Secretary anasema ukweli, ha? Sasa Ruto, hebu angalia, nilikwambia kuna wakora, kuna wakora, kuna wakora wanakuja State House kila siku kuchukua pesa. Sasa uliona, na hiyo meeting ama hiyo rally iende tu four counties, four county ama five, Wajaluo wamekuacha wote, utabaki tu na hao leaders. Sasa mimi nawaomba Oburu, Bwana Ruto, enda ambie Oburu akae chini atengeneze party yake. Ya pili, Oburu, sisi tumezoea namba 2 kuanzia 2007 mpaka 2025 tumezoea namba 2. ODM inachukuanga namba ngapi? Hiyo nilishasema hapa nyuma. Tunaendanga kwa uchaguzi na tunakuanga na candidate ya president, na tumezoea namba ngapi? 2. Kwa sababu gani? Tunashinda na tunanyang'anywa. Sasa hiyo tumezoea, unanielewa? Ndio maana hii serikali yenye imepita zote tumefanyia nao kazi. Tulianza na Moi, tukaenda kwa Kibaki, handshake ikakuja, tukaenda kwa Uhuru, handshake tumefanya nusu mkate, tumeenda ndio hii kwa Ruto. Ruto naye Gen Z imempeleka mbio, ndio akatafuta Raila. Without the Gen Z, hata Mbadi, Opiyo Wandayi, Oparanya amungekuwa na hizo viti, hata wewe Joe, without Gen Z. Sasa inastahili mkumbuke mali watu wametoka, mkumbuke sana. Oburu, sisi tunataka tukue president ama deputy president. Hizi vitu zingine za maamba ambassador sisi hatutaki. Mimi nakwambia, ukitaka kuweka Jaluo kwa laini, hebu simama, simama. Na kama hutaki kusimama presidential candidate, toka wengine wasimame. Mimi nakwambia, na muende mchukue namba 2, tukae na Ruto kwa table, tuambie Ruto tumechukua namba 2, tunataka hii, la sivyo hii serikali yako tunavuruga. Na hiyo ndio tamnini, hiyo ndio mtafaulu. Na juzi nasikia unaambia Kindiki ati oh, hakuna mwenye anataka hiyo kiti yako. Tunataka hiyo kiti ya Kindiki, tunataka, sio tafadhali, tunataka hiyo kitu. Wakati Raila alikuwa uhai, kuna vile walikuwa wanasema ati Jaluo atakuwa deputy president, ambapo wengine walikuwa wanasema ni Gladys Wanga. Sasa tena nini imefanyika? Nini imefanyika? Nini imefanyika Bwana Oburu? Sasa wewe, sisi Jaluo anataka president ama deputy president. Hizi zingine hizi ni za jokoni, wa apee mwenye anataka. Sasa mimi nakuomba, hebu ongea, ita mkutano, bado nitakwambia ita, na ukinyamaza mpaka ifike tarehe mwezi wa 3 tarehe 9 kabla hujaongea na hawa watu, hata Ruto atakuwa anashika simu yako, kwa sababu kulinda hii ODM imekushinda ndugu yangu, inakupeleka mbio sana, na sisi tunaenda kulinda wananchi. Raila alishalinda ground, alishatengenezea ODM ground. ODM iko na ground. Haya, wakina babu wamekuja na Orengo, linda mwananchi. Mwananchi alindwe, apewe security, mwananchi apewe financial, which means alete makazi, hizi magroups wapate kazi, kila mtu afanye kazi yake, kwa sababu wakati wa campaign, Bwana Rais, ulikuwa unasema bottom up. Bottom up ni kuinua mwenye ako chini aende juu, na hiyo unatuinua iende juu, na security ni mbaya. Umeshapea mtu pesa 22,000 aenda afungue biashara yake, inafika wakati mwizi anakuja na bunduki jioni. Sasa huyu umemuinua ama ameisha. Sasa hapo mambo ya security pia rais angalia, lakini Oburu, angalia party yako, angalia party ni yako. Wewe ulichaguliwa kama Raila bado hajazikwa, mlichaguliwa na watu wanne watano. Angalia hiyo party, usipochunga shauri yako. Sina jambo wa Kenya, mimi nashukuru. Mungu awainue, Mungu awabariki.